Karibu msikilizaji katika sehemu ya sita na ya mwisho kabisa ya simulizi yetu tamu iitwayo Take the Bullet. Katika sehemu ya sita ndipo unaenda kujua mchezo mzima wa Take the Bullet ulikuwa umekaeje. Mwishoni kabisa, kama nakumbuka, ni pale ambapo Imran alikuwa ameshasanuka ya kwamba wale watu Arubati pamoja na Magi walikuwa ni mtu na mkewe, tena walikuwa na mtoto na familia. Lakini alikuwa na maswali mengi, imekuwaje mpaka wale watu waonekane kwamba wafahamiani ndani ya nchi ya Somalia? Walikuwa wanataka nini katika nchi hiyo? Sio hivyo tu, aliona kwenye ramani wamechora ramani inaonyesha kwamba inaenda kufika katika benki kuu ya Somalia, na baada hapo inaonekanika kutoka na kuelekea nchi nyingine za Afrika. Aha, akawa amejua kitu. Na ndipo alipokuwa anaondoka kupeleka taarifa hizo kwa bwana nani yule wa kuitoga Mudi, ambaye ndiye amemtuma kuweza kufuatilia hilo swala. Lakini je, zitakapofika kwa mtaalamu Abduli mwenyewe ambaye ndo rais wa nchi kwa wakati huo itakuwaje? Basi mbivu na mbichi tutazijua zote ndani ya sehemu hapa ya sita, kwa sababu tukimaliza yetu tumaliza story yetu, na ukumbusha tu mwisho wa sehemu ya hapa ya sita ya simulizi Take the Bullet inaanza kuandaliwa simulizi iitwayo inayoitwa Omba Omba wa Daraja la Salenda. Umeona bwana? Basi kako kutulia ni kujuze kilichoendelea. Kumbuka tu mtunzi wa simulizi ni Mrs. Don My Baby, sawa eh? Alafu ikaandikwa na mkali mtaalamu wa mambo haya bwana wa kuitwa Amani Hussein Kigoe. Mimi ndo director huyu ni mwenyewe nyuma ya mic hapa na kujuza neno moja baada ya jingine ambalo linakuwa limeandikwa na mtaalamu wa simulizi Amani Hussein Kigoe. Subscribe YouTube channel Simulizi Mix ili kujua simulizi mpya zinazokuja. Baada ya hiyo niliyokutajia itakuja ipi nyingine. Nikikudokezea tu itakuja simulizi moja inaitwa If I Die, yani kama nikifa, imeandikwa na Heri Mpili. Kama nakumbuka simulizi inaitwa Bora Ungesema. Unaikumbuka? Tulicheka sana kutoka vunja mbavu kwelikweli kwenye simulizi. Kama hujawahi kuipata itafute, inaitwa Bora Ungesema brother. Jamani tuvunja mbavu sana kule. Sijui leo kaja na kitu gani kwenye simulizi ya kama nikifa. Jamaa anaandika simulizi za comedy sana huyo mshikaji. Basi haina noma, tutakutana tu kwa kufanya subscribe, nitakujuza mengi zaidi ndani ya simulizi hiyo inayoitwa Omba Omba wa Daraja la Salenda. Tuendelee na sehemu ya sita, tumalize simulizi yetu kabisa itwayo Take the Bullet. Ni kutokea hapa Simulizi Mix. Huku upande wa pili Magi na mumewe wakaonekanika kufanikiwa kuingia ndani ya benki na wakiwa wameongozana na yule manager wa benki, tena wakiwa ni kama wamemteka, wakimlazimisha kufanya jambo kwa ajili yao, na hiyo yote walitaka awafungulie milango yote muhimu mpaka watakapofika kwenye kile chumba maalum. Walifanikiwa kweli kufika kwenye kile chumba, na walipoingia tu ndani wakamtandika risasi yule manager, kisha wakaanza kuseti mitambo yao ili kusudi waifungue ile draw na kulitoa sanduku na waondoke nazo walikokuwa wanajua wao. Ilikuwa sio kazi rahisi mpaka kufika kwenye hicho chumba, tena kwenye utawala wa mzee mzima Abduli. We, jamaa fulani hivi katili ambaye hataki mchezo wala kujaribiwa na mtu yoyote, kwa sababu tu yeye ndiye ambaye alikuwa anajiona mkubwa kuliko watu wengine wote. Ila hawa wanandoa wawili walifanikiwa kufika kwenye hiko chumba, na kwa kuonesha wanajiamini sana na kile kitu alichokuwa anakifanya, basi wakaamua kumuua na meneja wa hiyo benki. Huko wao wakiwa wanaendelea tu kuhangaika kufungua ile drawer ya benki, huku nako upande wa pili anaonekana Imrani akipeleka ujumbe kwa Humudi. Bwana we, kwa kuwa kumesha chafuka hatari na Humudi hakutaka hata kupoteza muda, akawa amefika ikulu kwenda kukutana na rais usiku kwa usiku, maana ilikuwa ni jambo moja kubwa na la kutisha sana. Watu waliokuwa wanawaamini na kujua kwamba walikuja kama msaada kwao na kuwaonesha nia kubwa ya kuweza kuwasaidia, lakini leo hii bwana wanaonekana ni wasaliti. Tena mbaya zaidi, wakawa wameshagundua kabisa ya kwamba walikuwa ni maafisa wa jeshi la Marekani. Andaa vikosi na ikazingirwe benki yote, asitoke mtu, na ikiwezekana waletwe hapa mbele yangu mimi wakiwa washakata tayari. Abduli aliongea kwa hasira kweli kweli huku akiwa anafoka. Watu walitoka na vikosi vikiandaliwa kwenda kwenye benki waliomo akina Magi, wakiendelea na zoezi lao la kufungua tu draw ili waondoke na mali zao. Wakiwa ndio kwanza wanataka kufungua draw, mara wakaanza kuona polisi na wanajeshi wa Somalia wakizunguka ile benki huku wakiwa wanaongozwa na Humudi. Shit! Magi alisikia akiongea huku akitazama baadhi ya TV ambazo zilikuwa zipo kwenye kile chumba. Wameanza kuingia ndani. Arubati alizungumza huku akiwa anataka kubonyeza namba ya mwisho kabisa kwenye ile password draw ifunguke. Stop! Ilisikika sauti ya mzee mzima Semi kwenye kinasa sauti alichokuwa amekivaa Albert kuashiria kwamba asimalizie kufanya hivyo. Why?
Magi aliuliza. Muda hautoshi kabisa kufanya hivyo, na wao wanahitaji kuchukua kilichomo humo ndani, Semi alijibu. So what next? Albert aliuliza. Mission imefeli, Semi alijibu. Baada ya hilo neno kusikika kutoka kinywani mwa Semi, kila mmoja alijikuta amepoa huku akimtazama mwenzake na kushindwa hata kuzungumza. Kuna kitu tumekosea tulikotoka, Albert alizungumza akiwa bado anamtazama mkewe. Nadhani bila shaka, japo sina uhakika. Tunahitaji kutoka hapa, Albert aliongea akiwa anazungumza na Semi. Take the bullet. Ilisikia kwa mara ya mwisho sauti ya Semi, kisha mawasiliano yakatika kabisa. Magi na Albert wakawa wameshaelewa maana ile kauli ya Semi na kujikuta wakitazamana, kisha wakasogeleana huku akiwa wameshikana mikono. Ili wameganda wakitazamana na kila mmoja alitokwa na machozi. Mara Humudi akawa amefika kwenye kile chumba akiwa na wanajeshi wake, huku pembeni yake akiwepo Imran na mkononi akiwa ameshika picha ya familia yake na Magi. Hiki ndicho kilichoharibu misheni yenu hiki, Humudi alizungumza akiwa anaitupa ile picha miguuni mwa mtu na mkewe. Magi na mumewe waliitazama ile picha kisha wakatazamana usoni na kutulia, maana walishapewa neno la kumaliza ule mchezo na kutoka pale. Hatuna haja ya kuweza kuwaua kwa sababu nyie ni watu mliotusaidia sana kwenye muda huu mfupi tuliokuwa tuko pamoja. Sasa basi, sisi tunachokitaka kutoka kwenu, mfungue hiyo drone na mtoe mali zote, tuachie muende tu kwenu mkiwa mko salama. Humudi aliongea huku akiwa anawatazama kina Magi. Huwezi kumdanganya mtu mzima kwa pipi wewe, Magi alijibu kwa jeuri kabisa huku akiwa amekunja uso wake. Kinyume na hapo, hamwezi kutoka salama, la sivyo mtatoka mkiwa maiti. Huku akinyanyua silaha yake na kuwanyoshea. Naomba muweke silaha zenu chini. Humudi alitoa amri kwa ishara. Taratibu Magi na Albert wakashusha silaha zao chini na kuziweka sakafuni, kisha wakazisukuma kwa miguu zikaenda mpaka kwa kina Humudi. Take the bullet. Alisikika Magi akimnongoneza mumewe. Usijali, Albert alijibu. Baada ya kufanya hivyo, Humudi akawa na tabasamu akijua kwamba amewaeleza kwa sababu walikuwa hawana silaha ya aina yoyote ile. Nadhani sisi ndio ambao wenye maamuzi ya kuweza kufanya chochote kile mpaka sasa. Kwa hiyo ninachokitaka mimi ni kwamba mfungue draw tu hiyo, kisha mtoe kilichomo humo ndani na maisha yaendelee kama zamani. Akiwa anawasogelea na kwenda kusimama kwenye meza moja kubwa sana. Naweka silaha mezani, kama mnaweza kufanya hiyo kazi basi ni kazi kwenu. Humudi alizungumza akiwa anaweka silaha mezani na kusimama pembeni. Take the bullet. Alisikika Magi akizungumza kwa sauti huku akiruka hewani na kujigeuza kwa sarakasi kama taili hivi na kuanza kuzunguka juu ya meza kwenda kwenye silaha ilipo. Humudi aje kushtuka, zamani silaha ilikuwa mikononi mwa Magi na pale pale akamtandika risasi mumewe ya kichwa, kisha akajitandika na yeye na kupoteza maisha yao pale pale. Humudi alibaki ameyatoa macho yake akishangaa imekuwaje ndani ya sekunde kadhaa tu kuwapoteza watu wawili tena kwa silaha yake mwenyewe. Kila mtu alibaki kimya na kushangaa huku vichwani mwao wakiwa wanajiuliza wale watu walikuwa wa aina gani mpaka wakaweza kabisa kujiua wenyewe bila wasiwasi. Bwana, kumbe maana ya lile neno take the bullet ni kujiua, kama tu utaona mission imefeli na jamaa wanang'ang'aniza tu kufanya kitu kinyume kabisa na sheria nchi yao. Na ndio maana Magi aliamua kuchukua silaha na kumua mumewe kisha akajitandika naye mwenyewe na mchezo ukawa umefika hapo. Sasa kazi kwa Wasomali, kama watafungua hayo madro ama vipi? Na kufungua wao kama wao haiwezekani, maana Semi alikuwa ni mtu mbadi sana kwenye masuala ya password. Ama vijana wa siku hizi wenyewe watakwambia jamaa alikuwa ni nyoko. Ama ni moto wa kuotea mbali. Mission ikawa imefika hapo na kila mmoja akawa hana la kufanya. Si wao wa Somali wala hao wa Marekani, kila mmoja alikuwa amedua. Je, nani atamaliza hiyo mission ama ndio mali za Marekani zitaendelea kubaki ndani ya Somalia? Hatujui na hatuna jibu vichwani mwetu. Nani mwenye majibu ya maswali yetu? Nadhani Mrs. Owen na Bwana Amani Kigoe, maana ndio wenye kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kiko mbele ya safari. Kwa akili yangu ya haraka haraka kwangu mimi naweza kusema kwamba simulizi ndio imeishia hapa. Lakini je, Sterling anauawa? Hapo tu ndipo ambapo nabaki kuamini ya kwamba hapa bado kitu hakijaisha, na ndio maana nasema watunzi na waandishi wetu ndio wenye majibu sahihi kabisa ya hichi kisa cha Take the Bullet. Tunaforward maisha na kuyapeleka mbele kwa miaka 20. Hapa ni miaka 20 baadaye.
Miaka 20 imekatika tangu akina Magi wapoteze maisha kwenye nchi ya Somalia, na kwa bahati nzuri maiti zao zikarudishwa nchini Marekani na kuzikwa kwa heshima, huku Balozi Koeman akionekana kabisa kuumizwa na ule msiba. Koeman alichukua majukumu ya kumlea Pius mpaka alipofikisha umri wa mtu mzima na kufikisha miaka 22 tangu wazazi wake wafariki nchini Somalia. Pius alikuwa ni mvulana ambaye ameandaliwa na Koeman sambamba na Wamarekani wote kwa ajili ya kwenda kumalizia mission iliyofeli na kupoteza wazazi wake. Kwenye kichwa cha Pius, yeye hakuwa anajua kama wazazi wake walikufa kutokana na mission ya Somalia, na ndio mission ambayo anaandaliwa yeye kwenda kuimalizia. Kama alivyofanyiwa wazazi wake, na yeye akafanyiwa hivyo hivyo, kufichwa uraia wa nchi yake na kujikuta akipewa uraia wa nchi ya Kenya aliyekuwa amekulia Marekani na kupewa hiyo mission. Tunarudi tena kwenye la Mogadishu, katika chuo kikuu cha Mogadishu nchini Somalia. Kulikuwa kuna wanafunzi wengi kutoka nchi mbalimbali duniani na wengi wao walikuwa wametokea kwenye nchi za Kiafrika. Walikuwepo vijana kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria, Ghana, South Africa na nchi za Kiarabu kama Egypt, Morocco na Tunisia, ili mradi tu mchanganyiko wa watu kutoka nchi uwepo. Haikushangaza sana kwa sababu elimu ya chuo kikuu watu huweza kusoma nchi mbalimbali kwa kufuata taratibu tu ambao umewekwa na nchi husika ama chuo husika. Chuo kilikuwa kimechangamka kweli kweli na kila mwanafunzi alionekanika kufanya kile kilichompeleka kwenye kile chuo. Utamueleza nini mwanafunzi kutoka Afrika ya Kusini kuhusu suala zima la kula bata, na wakati huko kwao Johannesburg watu wanakula bata mpaka wanataga mayai ya bata wenyewe? Utaniambia nini mwanafunzi kutoka Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, tena kutoka kwenye jiji lenye raha, jiji lenye Da Live, Billicanas, Jangwani Sea Breeze? Hebu acha ujinga wewe. Watu wanakula starehe hapo jijini Dar kama wako Miami kule Marekani. Unataka kusema nini wewe kwa mwanafunzi anayetoka kule Lagos Nigeria? Eti umdanganye kwamba akale bata na aache kusoma hapo Somalia kwenye viwanja vichache tu vya kula bata? Tena isitoshe nchi yenyewe inaongozwa na waasi walioshika dola na kuifanya kuwa nchi ya Kiislamu. Kaa kwa kutulia wewe. Watu huko Lagos wanakula bata mpaka wanatembea uchi huku wanaoga pombe na kutupa mabulungutu ya pesa za mafuta. Acha utani wewe na starehe, kwa sababu watu wanakula bata. Na sio hivyo bata vyenu ambavyo mnakula ambavyo bado vinataka kuongozwa na mama yao aliyekuwa yuko busy kuchezea maji ya kidimbwi tu kama kule Tanzania. Hakuna aliyeweza kungamua huu mtego darasa zima. Alisikika mwalimu mmoja hivi ambaye alikuwa anazungumza mbele ya darasa la wanafunzi wanaosoma masuala ya IT. Wanafunzi walisikika wakiwa wanaguna tu, wakiwa wananong'ona chini chini tu, wakiwa wanazungumza chini chini. Ilisikika meza moja ikigongwa na mwalimu, kisha wanafunzi wote wakanyamaza kimya na macho wakayapeleka mbele. Ila kila siku huwaga nawaambia kabisa kwamba kuna watu wachache kabisa wamekuja hapa kusoma na wamekuja hapa kuchukua elimu iliyowaleta hapa. Ila kuna wengine ambao wamekuja kushangaa tu baadhi ya magorofa yaliyokuwa yametokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe hapa nchini Somalia. Walisikika wanafunzi darasa zima wakizomea huku wengine wakipiga meza. Kwani nazungumza uongo ama? Na nikisema hivyo mnasema kwamba eti nawatukana? Wakati ndio ukweli wenyewe huo. Change your sentence, professor. Alisikika mwanafunzi mmoja hivi wa Kisomalia mwenye rangi nyeusi kama Amani Kigoe akizungumza huku akisimama. I can't because all of you hamuhitaji kabisa kubadilika na kufanyia kazi yale ambayo ninayokuwa nawaelekeza kila siku. Haiwezekani kila siku darasa zima watu 100 na haonekani mwanafunzi mmoja tu ndiye anayeelewa. Ndiye ananielewa mimi. Mwalimu alitulia na kutengeneza sawa miwani yake. Alipofanya hivyo watu wote wakamgeukia mvulana mmoja ambaye alikuwa amekaa ametulia tu akiandika andika kwenye notebook yake. Pius. Mwalimu aliita huku akiwa anamtazama yule kijana. Darasa zima akawa anamtazama Pius ambaye alikuwa anamalizia kuandika alichokuwa anakiandika yeye na alichokuwa anakijua yeye. Yaani aka jamaa kanalinga sana, sijui kanajikuta nani yani. Alisikika msichana mmoja akimnongoneza mwenzake huku akiwa anamtazama Pius ambaye alikuwa anatengeneza miwani yake na kumtazama mwalimu. Unaweza ukaambia wenzako njia gani ambayo iliyotumika mpaka ukapata ile jibu? Yes sir. Huku akiwa anasimama. Watu wote wakawa wametulia tu, maana wanajua show ya huyo mtu kipindi anapokuwa amepewa nafasi ya kuelezea kitu. Pius anataka kuanza kuongea. Unaweza ukaja mbele kabisa hapa kuelezea vizuri zaidi?
Pius alisimama na kuanza kwenda mbele ya darasa huku wanafunzi wenzake wakiwa wanamtazama tu na wengine wakiwa wanaonekanika kabisa hawampendi kwa sababu ya kujifanya kwamba anajua kila kitu. Mwanaume alifika mbele ya darasa kisha akaanza kuelezea jinsi ilivyokuwa na kila mmoja akaonekanika kutikisa kichwa kuonesha ya kwamba amekubali kile alichokuwa anakizungumza Pius. Hapa sasa sawa, nimeelewa. Hata misho gangu sasa inabidi Pius awe ni mwalimu hapa. Walijikuta wale wasichana wawili wakiwa wanacheka tu kwa sauti mpaka wenzao wakageuka nyuma kuwatazama. Darasa zima lilikuwa liko kimya huku wakisikika tu viatu vya Pius ambaye alikuwa anatembea kurudi kwenye kiti chake. You are so smart boy, mwalimu alizungumza huku akiwa anakusanya vitu vyake ili apate kuondoka. Darasa lilikuwa limeisha na kila mmoja alibaki akijadili na mwenzake juu ya kipindi cha siku hiyo. Pius alikusanya mambo yake na kuondoka zake, na alikuwa hanaga story na mtu kila siku, na ndio ilikuwa maisha yake hayo. Moja kwa moja alikwenda hadi hosteli na kujitupia kitandani huku mkononi akiwa na notebook yake sambamba na peni yake. This is so difficult, Pius alijiongelea tu mwenyewe huku akiwa anaweka notebook yake na kuitupa ile peni kisha akajifunika mtosoni. Alijilaza kwa muda mpaka pale mlango wa chumba chake ulipofunguliwa na kuingia kijana mwingine wa Kitanzania huku akiwa anasikiliza mziki. Yule kijana wa Kitanzania alikwenda moja kwa moja hadi kwenye meza na kuitazama ile notebook ya Pius na kuanza kuisoma. Hivi hiki ni nini? Mbona kila siku tu unahangaika nacho? Kijana wa Kitanzania aliyefahamika kwa jina la Gadi. Haraka sana Pius alikurupuka kitandani na kwenda kumpola Gadi ile notebook kisha kaiweka chini ya mto. Nilishakwambiaga hivi vitu havikuhusu, Pius aliongea akiwa anamtazama Gadi. Basi yaishe kaka. Vipi leo tunakwenda kule chini au? Ah, sijisikii kutoka leo. Na kama utaenda wewe nenda tu. Mimi nitabaki nimelala. Ah, sidhani kama utakuwa umelala. Kwa nini? Kwani umesahau ambacho alichokueleza Dr. juzi? Kwani bado una mashaka na ile hali au? Sana tu. Yaani unaweza kuniambia kwamba unachokiwaza ni kitu gani? Sijui, na siwezi hata kukuelezea ambacho nakiwaza. Una akili timamu? Sina uhakika. Pius alijibu kama alivyokuwa anajibu marehemu mama yake. Unaweza kusema kwamba Maggie alikuwa amejizaa kwa majibu ya mwanae. Kweli kiukweli Pius alikuwa amefanana sana na baba yake marehemu Albert, lakini maneno yake na maongezi yake mengi alikuwa anafanana sana na mama yake. Hilo jibu lako bwana, wagu unalifikiria kweli ama unalitoaga tu? Sina uhakika kama unafikiria ama unalitoa tu au? Gadi aliuliza kwa mshangao sana. Unaweza kaniletea na mimi maji yale makubwa eh? Pius aliuliza. Usijali. Basi utafanya hivyo na jioni nitakuletea tu take away eh? Pius aliongea huku akiwa anajilazimisha kutabasamu. Okay sawa, haina shida. Huku Gadi akiwa anachukua sweta lake na kuondoka zake. Ile gari anatoka tu nje haraka, Pius alikurupuka kitandani na kuanza kuchomoa laptop yake kisha akaanza kucheza nayo, lakini cha ajabu akawa anacheza na neno lililokuwa limeandikwa take the bullet na likaonekana pale. Ni faili ambalo lilikuwa linatumika na mwamba aliyekuwa anafahamika kwa jina la Semi. Semi kwa sasa hivi alikuwa anaelekea kuwa mtu mzima wa makamo kiasi kwamba hata kichwa chake kuanza kupoteza kumbukumbu. Sasa mafaili yote ya bwana mkubwa Semi akawa amepewa Pius ili aanze kucheza nayo tu na kutegua zile password zote na aanze mission iliyompeleka Somalia. Pius alikuwa ni hatari kwenye masuala mazima ya kuchezea kompyuta na kufungua makufuli yaliyoshindikana kwa kutumia password za kielektroniki. Huyo Pius Albert na ndiye mjukuu wa bwana Koeman, na wengi walikuwa wanafahamu hivyo kwa sababu alikuwa amelelewa na huyo mtu kama walivyokuwa wamelelewa wazazi wake. Alikuwa akihangaika kwenye kila faili na kila faili alikuwa akifanikiwa kufungua na kutegua password zilizokuwa zimewekwa na Semi. Yes. Hili ndo la mwisho sasa. Nikifanikiwa tu kulifungua hili, kazi inakuwa imeisha. Pius alijisemea huku akiwa anatabasamu na kuandika kwenye notebook yake. Mambo yalionekanika kumwendea sawa baada ya kumaliza kufungua mafaili yote, kisha akachukua simu yake na kumpigia babu yake mzee Koeman, huku akiwa yuko makini kabisa asije kaingia mtu bila taarifa. Yes grandpa, nimeshamaliza mafaili yote. Okay, good job. Hapo unatakiwa sasa kujua password za drawer husika, kisha ujue ni password gani ambayo iliyobadilika kwa sasa hivi ili kufungua sanduku lote na kuondoka na mali zote. Maana Semi alichokuwa anakifanya ilikuwa ni kwamba kila password itakayokuwa imefunguliwa basi inabadilishwa kwa kwenda mbele namba zake, ila kwa hatua kadhaa hivi. Alishajua alichokuwa anakifanya. Nadhani kwamba alikuwa anapenda sana kucheza michezo ya bahati nasibu.
Na ndio maana alikuwa anapenda kuruka hatua tatu tatu ama tano hivi. Kwa kifupi ni kwamba alikuwa anatembea na namba witili. Pius aliongea kwa kujiamini huku akiwa anaandika kwenye notebook yake. Safi sana. Okay, after 2 days I will send back full information. Akimaanisha atatuma taarifa kamili baada ya siku 2. Okay, thank you. Okay. Kisha Pius akakata simu na kufunika kompyuta yake. Mwezi mmoja baadaye, akaonekanika Pius akiwa amekaa nje ya darasa lao akiwa anakula ice cream huku kama alikuwa anasikiliza kitu kwenye simu yake. Lakini ghafla wakaonekanika wanaume wanne wakiongozana na mwalimu wao na kuja kusimama mbele yake huku akiwa anamtazama. Pius, tunaweza kuongozana? Mwalimu wake aliongea na kumfanya hata Pius mwenyewe aingiwe na wasiwasi. Usijali, hakuna kibaya chochote kile kitakachokukuta. Pius, kwa makini. Gadi ilimbidi sasa amueleze mwenzake, usijali, nitakuwa niko sawa tu. Kisha mwanaume akaondoka zake. Pius alichukuliwa na wale watu sambamba na mwalimu wake mpaka ofisini, kisha alikutana mzee mzima Humudi akiwa amekaa kwenye kiti cha mwalimu wake huku akiwa anamtazama usoni kama vile anamfahamu fulani hivi au anamfananisha na mtu fulani hivi. Wow. Yani anaonekana ni kijana anayejiamini sana eh. Humudi alizungumza huku macho yake yakiwa hapo kwa Pius. Kaa chini Pius, wala usijali. Mwalimu wake alisikia akimtaka akae kwenye kiti. Hali aliyokuwa ameikuta kwenye kile chumba ilikuwa inamtisha sana kwa sababu alikuwa amekutana na watu ambao walikuwa wamevaa sare za kijeshi na silaha zao zikiwa ziko mikononi huku akiwa wanamtazama kwa makini usoni. Ndio huyo kijana ambaye niliwaeleza eh? Mwalimu alizungumza huku akiwa anakaa kwenye kiti. Vizuri sana profesa, Humudi alidakia. Kwani kuna nini ambacho kinaendelea hapa? Pius aliuliza kwa mshangao sana. Usijali, ni swala zuri tu lenye manufaa kwako na kwa siku ya leo ye. Humudi alidakia. Kama mnahitaji kuzungumza na mimi, naomba tu hawa watu walioshika hizi silaha zao waondolee kabisa kwenye ofisi. Sawa, hakuna shida. Mnaweza mkatoka nje. Humudi alitoa amri na watu wake wote wakatoka nje. Ofisi ilikuwa kimya kwa muda huku kila mmoja aliyekuwa ndani akionekanika kutafakari jambo fulani hivi. Tuna shida moja tu, tunahitaji utusaidie, na hiyo yote imekuja baada ya kujua ya kwamba wewe ni mwanafunzi bora kwenye masuala mazima ya IT, na kizuri zaidi ni kwamba mwalimu wako tulikuwa tumempatia baadhi ya maswali ili awaletee nyinyi darasani. Humudi akaonekanika kusita kidogo huku akiwa anamtizama usoni Pius. Na kila alipokuwa anawaletea basi wewe ndiye ambaye ulikuwa unaonekana kabisa kupatia. Na ndio sasa tukaona kwamba tuje tufanye kazi na wewe na utakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu. Lakini usikatae kukubali na wala usikubali kukataa. Kila kitu kuhusu wewe tunajua kabisa, na ndio maana tumekuja kuzungumza na wewe. Humudi aliongea kwa msisitizo huku akiwa ameegamia kwenye meza. Sidhani kama mimi ni chaguo sahihi kabisa kwenye kazi yenu. Alitaka kuondoka lakini alikamatwa bega kwa nguvu na Humudi. Hapana, sio njia sahihi. Mwalimu wake na Pius aliingilia kati na kumtuliza Humudi. Na nitamaliza hili swala na kila kitu kitakuwa vile mnavyotaka nyinyi. Mwalimu alimaliza na kumtaka Humudi aondoke. Humudi aliondoka na watu wake huku akimwacha Pius akiwa anawatazama kwa wasiwasi, japo usoni akaonekanika kujiamini sana. Tafadhali Pius, hebu naomba ufanye kwa niaba yangu mimi. Moyo wangu nakataa kabisa kufanya hilo jambo. Najua kwa nini, lakini hauendi kwa ajili ya rafiki yako na mtu mwingine. Sidhani kama rafiki yangu yupo radhi kumuingiza kwenye matatizo kwa sababu tu ya kuweza kuokoka kwake. Una moyo mwema sana. Hata siku moja sikuwahi kabisa kuwaza kama eti una moyo mgumu wenye kutaka kuona kabisa mtu mwingine akiangamia tu kwa kukosa kufanya jambo lililopo ndani ya uwezo wako. Una maana gani profesa? Fanya kwa ajili ya familia yangu. What? Ndio. Nahitaji familia yangu iwe huru. Nahitaji unitoe kifungoni, maana nimeishi maisha ya kubanwa tu kwa muda mrefu. Wanahitaji niwape tu mwanafunzi aliye bora kwenye masuala ya kucheza na kompyuta, ndipo niwe huru mimi na familia yangu. Hapa nilipo, pasi zangu zote za kusafiria zimechukuliwa na sitaki kabisa kutoka kwenye nchi kama sitofanya hivyo. Nahisi vibaya kuambia kwamba sitoweza kabisa kuiokoa familia yako. Tafadhali sana, hebu jaribu kwa mtu mwingine. Huku Pius akiwa anataka kuondoka. Najua misheni yako unayotaka kuifanya na naahidi kabisa kwamba kukusaidia tu kama utafanikiwa kunisaidia ili familia yangu niondoe hapa nchini. Hilo swala kwanza likamshtua Pius na kumfanya asimame huku akiwa anamtizama mwalimu wake. Nafahamu wewe sio Mkenya, ni Marekani ambao ulikuwa hapa Somalia kwa ajili tu ya mission maalum na wewe ni mwanajeshi wa jeshi la Marekani. Mwalimu alizungumza kwa kujiamini sana na kukaa kwenye kiti chake. Je, waliotoka hapa wanalifahamu hilo? Hapana, sijawaeleza. Ila unaonaje kama na wao pia wakifahamu hilo swala? Sio nzuri. Basi Dhamana yako ni kuiokoa familia yangu. Unahisi kwamba utafanikiwa kwenye hilo? Sina hakika kama nitafanikiwa. Kisha mwanaume akaondoka zake na kumwacha mwalimu wake akipiga simu. Yes, amekubali na kila kitu kitakwenda sawa. Alisikika mwalimu wake na Pius akizungumza na simu. Baada ya siku tatu akaonekanika Pius akichukuliwa na kwenda kwenye mtambo wa kuchimba mafuta huku akiwa na wasiwasi na wale watu, ila kichwani mwake alikuwa anajua kila kitu kilichokuwa kinaendelea, maana hivyo vyote alikuwa ameshakutana navyo kwenye mafaili ya Bwana Semi. Tunahitaji ufungue hapa mtambo na uufunge uache kutoa mafuta kupeleka nchini Kenya. Alisikika mzee mzima mwenyewe aliyekuwa anafahamika kwa jina la Abduli ambaye ndio rais wa Somalia. Okay, Pius aliitikia bila hata kufanya ubishi, kisha akaanza kupelekwa kwenye mtambo wenyewe. Alifanikisha akapewa rumu ya kuweza kufanya mambo yake bila hata kuchelewa. Mwanaume akaanza kucheza na password kisha akatulia. Baada ya muda akaendelea tena, na hapo hapo kishindo kikasikika kwenye ule mtambo hadi huko nje wakashtuka na kubaki wameatumbua tu macho yao. Hata nusu saa kupita akaonekanika Pius akitoka kwenye ule mtambo huku akiwa anavua gloves zake na kuzitupa chini, huku rais akiwa anamtazama kwa mshangao sana. Kwamba Rais Abduli akauliza, kila kitu kiko sawa, kazi kwenu kama mnahitaji kuyavuna ama mtayafungia hivi hivi maisha yenu yote ni nyinyi tu. Pius aliuliza kwamba tukiamua kuyavuna hapa haya mafuta tunaweza kabisa kufanya hivyo? Hakuna kinachoshindikana kwa sasa. Huku Pius akiwa anachukua mtambo maalum kabisa wa kupima presha ya mafuta sambamba na wingi wake. Kila kitu kinaonekana hapa, kazi kwenu sasa. Alimkabidhi rais ule mtambo na yeye apate kuutazama. Basi hilo litakuwa ni swala jema sana, ila kwa mwangalifu. Pius alizungumza huku akiwa anamtazama Rais Abduli usoni. Why? Hutokuwa na muda mrefu wa kukalia kiti chako cha urais kama hayo mafuta yatakuwa yakivunwa kwenye nchi yako. Kisha Pius akaondoka zake na kuingia kwenye boti akimwacha rais akiwa anajiuliza, ana maana gani huyu mtoto? Ama anadhani kwamba sina ulinzi wa kutosha au? Nadhani bado mtoto mdogo ndo maana. Huku Abduli na yeye akiwa anaingia kwenye boti. Miezi ilikatika na rais wa Somalia akafanya kila jitihada kwa ajili ya kujenga sasa miundombinu kwa ajili ya kiwanda cha kuchakata mafuta ili wawe wanazalisha wenyewe na kuuza nje ya nchi. Mambo yalikuwa bado ya moto sana na kila kitu kilikuwa kinasimamiwa na Dogo Pius, maana mambo mengi yalihitaji kufunguliwa na yeye, wakiamini ya kwamba yeye ni dogo mtundu anayeweza kucheza na password zilizoshindikana kufunguka. Pius aliwasaidia sana wa Somalia na kweli familia ya mwalimu wake iliachiwa na ikawa huru. Mwalimu na yeye hakutaka hata kupoteza muda, akaihamisha familia yake ikaenda kukaa mafichoni nje ya nchi na akabaki yeye kama yeye na shughuli yake ya ufundishaji kaendelea. Pius alifanikiwa kumaliza chuo kwenye kile kile chuo kikuu cha Mogadishu nchini Somalia, lakini haraka rais wa ile nchi akamchukua na kumpatia hifadhi, kisha akampatia kitengo ili mradi tu dogo abaki Somalia na kuendelea kutumika. Kila kitu kimesha kwenye mstari, lakini inavyoonekana ni ngumu sana kuweza kufikia kwenye pointi mlioitaka kufika. Pius alisikia akizungumza na Koeman. Haina shida kwa sasa hivi wewe wanakuamini sana kwa sababu umeweza kabisa kuwarudishia mafuta yao. Cha msingi ni kuendelea tu kupambana mpaka ufike kwenye pointi husika, maana kila kitu wewe unacho huko. Siwezi. Uko sawa kweli? Sina uhakika. Kama ilivyo kama mamako Koeman alizungumza huku akiwa anajitafakari. Lakini ndivyo ndivyo zio kusema hivyo. Hata yeye pia alikuwa akisema hivyo hivyo pindi anapokuwa ameshtukiwa. Okay, sawa. Ila mimi nilihitaji kutumia tu njia nyingine tofauti na ya kutumia nguvu. Njia ipi hiyo? Koeman aliuliza. Let me show you. Kisha akakata simu na kulala kitandani. Utamueleza nini Pius na wakati ameshakula kitengo serikalini na kila alichokuwa nakitaka alikuwa anapewa na kupata. Sasa mwanaume akawa anakula bata kila kona na kila mtu alikuwa anamfahamu na kumheshimu kwa sababu tu alikuwa anafanya kazi kwenye serikali ya Rais Abduli. Nini alichokuwa nakipanga Dogo Pius ili kukamilisha mission aliyokuwa imetoa uhai wazazi wake? Je, na yeye atafanikiwa ama atafeli? Majibu yapo vichwani mwa Mrs. Owen na Bwana Amani Kigoe. Tuendelee kuwapa masikio yetu ili tupate kujua walichonacho. Maisha yalimnyokea mtoto wa kiume na kila muda alikuwa anakwenda anakotaka, nani wa kumzuia?
Na alikuwa yuko karibu kabisa na Mheshimiwa Rais na alikuwa ni mshauri wake mkubwa kwenye masuala ya uchimbaji madini na masuala mazima ya usalama wa kimtandao. Yaani hapo wa Somalia unaweza kusema kwamba aliruka mikojo akaenda kukanyaga mriba wa kinyesi na kujipaka mwili mzima. Kile walichokifanya mara ya kwanza na kuwa kosa ndicho walichokuja kukirudia tena mara ya pili bila kujua kama damu ndio ile ile. Na bahati nzuri tu nyingine ni kwamba hata Pius mwenyewe hakuwa anajua kama wazazi wake pia walifia kwenye misheni ya nchini Somalia. Na alifichwa na haikufahamika kwa nini alikuwa amefichwa. Mafuta yakawa yanachimbwa na kusafishwa nchini Somalia na kuuzwa nje ya nchi, na taratibu sasa Somalia ikaanza kuimarika kiuchumi. Ila sasa watu wengi wakawa wanatolea macho hiyo nchi na utawala wa Mheshimiwa Abdul. Wale jamaa waliokuwa wakimuunga mkono rais wa zamani aliyeuawa na Abduli, Bwana Omari, na wao wakamate dola tena, ukizingatia kwamba nchi ilikuwa imeshaanza kunemeka na mafuta, basi kila kitu kitakuwa kipo sawa bini sawia. Unatakiwa sasa kubadilisha tu baadhi ya mambo yako tu na mazungumzo yako. Pius alizungumza huku akiwa anatoka ofisini kwa Rais Abduli. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu sasa hivi nchi yako inaelekea kuwa nchi yenye uchumi imara. Hivyo inatakiwa kabisa na wewe baadhi ya mambo yako kuyalegeza. Nadhani kwamba itafika kipindi hayo mambo yatakuwa yanajitengeneza tu yenyewe. Bila wewe kuwa tayari, sidhani kama atajitengeneza. Unahitaji kusema nini? Nachotaka kuzungumzia hapa ni kwamba unatakiwa kupunguza wimbi kubwa la maadui. Jambo zuri, sio baya, ila inategemea sana maadui gani ambao nao hitaji kuweza kuwapunguza. Nahitaji waite wale ambao walikuwa ni wafuasi wa rais aliyekuwa ametoka madarakani kabla yako wewe. Halafu Abdul akauliza kwa hamaki kweli kweli. Tuzungumze nao kwa sababu kuna kitu ambacho nakiona mbele ya safari, bila wao basi kiti chako hicho kitakuwa kwenye hali tete. Alionekana Abduli akitafakari huku Pius akichomoa baadhi ya karatasi kwenye begi lake na kumkabidhi rais, kisha akakaa kwenye kiti huku akionekanika kuseti saa yake vizuri kabisa na kushika simu yake akawa anaichezea. Hiki nini sasa? Kuna kitu ambacho ulikifanya wiki iliyopita na ulimhukumu mtu kunyongwa kwa sababu tu ulisikia sauti yake ya kwamba amekusema vibaya. Kwa hiyo ndio nahitaji nikuoneshe kitu hapa. Huku akiwa anamwekea kinasa sauti vizuri kabisa mbele yake. Nahitaji usome hayo maneno ambayo yaliyoandikwa hapo, alafu nitakuwa nikirekodi ili uone kilicho kimefanyika kwa yule mtu. Okay, sawa. Abdul alikubali. Bwana, mambo yakawa yanaendelea ndani ya ikulu huku akiwa watu wawili tu kati ya Rais Abduli na kijana Pius aliyeaminiwa sana na rais kupewa kitengo na kupewa nafasi ya kuwa mshauri wake. Hakuna mtu atakayetakiwa kwenda kinyume na rais, maana amri ya rais ndo amri ya mwisho kabisa ambayo haitakiwi kabisa kupingwa. Nikiwa kama rais natamka wazi kabisa ya kwamba hebu ishi hapo hapo. Pius alidakia huku akiwa anakatisha ile video yake na kubaki akimtizama rais. Lakini kabla Pius hajakwenda kwa rais kumbadilisha karatasi, akawa amebonyeza kamera ikiwa inaendelea kurekodi. Itakuwaje kama utagundua mmoja kati ya watu wako wa karibu wakigeuka na wamepanga kukuua ili wakupindue? Pius akauliza. Nitawahi kumuua yeye kabla hajatekeleza hilo swala. Akiwa makamu wa rais je? Nasema hivi, namuua kwanza yeye hata kabla hajafanya ama hajatekeleza hilo swala. Hadi Umudi kipenzi chako? Kwani Umudi ni nani kwenye nchi? Hata kama akiwa yeye niko radhi kabisa kumuua ili nitetee kiti changu. Hakuna aliye juu ya sheria hata siku moja. Okay, kazi nzuri sana. Sasa tunaendelea kurekodi. Pius alizungumza akiwa na tabasamu huku akiwa anabonyeza saa yake. Baada ya muda walionekanika wakimaliza lile zoezi na Pius akawa anachezea kompyuta yake tu, kisha akamaliza na kumsogezea rais atazame alichokuwa anakifanya. Nikiwa rais natamka wazi ya kwamba Humudi ni nani kwenye nchi. Ngoja kwanza, na kama naanza kuelewa hapa. Nikiwa rais natamka wazi ya kwamba Humudi ni nani kwenye nchi. Niko radhi kumuua ili nitetee kiti changu. Hotuba yake ilitengenezwa na bwana mdogo Pius na kusikika hivyo, na hata video yenyewe pia kabisa ikawa inaonekana hivyo. Hiki nini hiki? Rais aliuliza. Kwani si ndio maana uliyozungumza hapa ama? Ndio, lakini sio kwenye mpangilio huo. Basi ndicho alichomfanyia yule mfuasi wa Omar mpaka ukaamua kumuua wewe. Huku Pius akiwa anakaa kwenye kiti chake. Rais hakuwa na jibu zaidi ya kubaki akiwa anarudia tu kuitazama ile video mara mbili mbili, mpaka alipojikuta akichoka. Unaweza kuifuta ili uwe huru, ila nikiwa nataka kueleza kwamba kuna watu wengi sana wanakutengenezea uadui ili uonekane kwamba haufai na utoke madarakani, waje wakae wao wafaidi matunda ambayo uliowapigania kwa muda mrefu sana. Piusi alizungumza huku akiwa anasimama. Baada ya rais kujiridhisha ya kwamba video yake imefutwa, akamkabidhi Piusi kompyuta yake, kisha Piusi akaondoka zake. Umekwisha na utajuta kunijua, Piusi alizungumza kimoyomoyo huku akiwa anaondoka zake. Unadhani Piusi alikuwa anataka kutumia akili gani hapo ya kuweza kumwangusha Abduli madarakani ili afanikishe misheni yake ya kuchukua mali zao za Wamarekani? Na kwa nini alikuwa akijisemea hayo maneno huku akiwa anaondoka? Hebu tuendelee kutega sikio tujue nini hapo. Maisha yaliendelea na kijana Piusi akaendelea kufanya mambo yake tu kwa siri kubwa sana, kiasi kwamba hakuna ambaye alikuwa akimshitukia alichokuwa anataka kufanya. Alikuwa akiwasiliana na Kwemani kila hatua aliyokuwa anaifikia, na kila mara alikuwa akitoa taarifa juu ya maendeleo yake na wale viongozi wa serikali ya Somalia. Kilichokuwa anakifanya Abduli na watu wake, basi kijana Piusi alikuwa anakifahamu na alikuwa anarekodi kwa kutumia saa yake tu ambayo hakuna mtu yoyote aliyewahi kujua kama ilikuwa ina kamera. Abduli alikuwa akifanya mauaji ya watu waliokuwa wanaonekanika kutaka kumpinga, na kwa bahati nzuri mauaji mengi yalikuwa yakishuhudiwa na Piusi na kurekodiwa. Abduli alitokea kumwamini sana Piusi kwa sababu hata yeye mwenyewe Piusi alijiweka karibu nao ili mradi tu ajenge uaminifu kwao. Nani aliyekuwa anakubali pindi mtu anapotokea kumsema vibaya huyo kijana? Hakunaga hata mmoja ambaye alikuwa anataka kusikia Piusi anasema vibaya na watu wengine, na kila mtu ambaye alikuwa akisikia kumsema vibaya Piusi basi lazima atapitiwa na adhabu kali. Bila kujua, Ikulu kwenye ofisi ya Rais Piusi alikuwa ameshatega kamera zake na kila kitu kilichokuwa kinafanyika humo basi alikuwa anakifahamu fika na kujirekodi kabisa kwenye kumbukumbu zake. Naona kama vile kazi inazidi kuwa ngumu kwa upande wangu na sijui hata na umalizaji huu mchezo yani. Piusi alisema hayo maneno akiwa anazungumza na Kwemani. Kazi nzima ushaimaliza na sikutegemea kama eti ungelikuwa una uwezo wa kutumia akili kubwa kama hii na kumaliza hii mission bila hata kumwaga damu. Nadhani kwamba ndo ilikuwa ni njia sahihi ya kuweza kufanya hiyo kazi. Ila najiuliza ni vipi naweza kutoka salama kwenye hii nchi endapo kama watajua kwamba nilikuwa nimefanya hivyo na wakijua kwamba uraia wangu mimi halisi ni nini. Kila kitu tuachie sisi huku, maana video zake zote tumeshazipata hapa. Sawa, ngoja nijaribu. Sitaki ujaribu, ninachotaka kutoka kwako ni kwamba ufanye kweli. Na kuna kitu ambacho ulikuwa ukijui kuhusiana na hii mission. Kitu gani tena? Piusi aliuliza kwa mshangao sana. Kitu ambacho ulikuwa haukifahamu ni kwamba wazazi wako walipoteza maisha kutokana na hii mission, na we ulichaguliwa tu kwa ajili ya kwenda kumalizia pale ambapo wazazi wako walikuwa wameishia. Unataka kuzungumza nini grandpa? Abduli anahusika kwenye vifo vya wazazi wako na ndio aliyesababisha kila kitu, na sisi tulikutrain tu ili mradi kwamba uweze kumaliza hii mission, pia uweze kulipiza kisasi cha wazazi wako. Kwa nini hamkunieleza mapema? Sidhani kama ungelikubali kwenda kuifanya hiyo kazi. Unahisi kwamba tumekosea sana? Sina uhakika. Ila ngoja kwanza niwaoneshe akili kubwa. Kisha Pius alikata simu na kunyanyuka huku akiwa amechukia usoni mwake. Haiwezekani hata kidogo. Akakusanya mambo yake na kutaka kuondoka. Lakini hata kabla hajafika mbali, mara mlango wa nyumba yake ukasukumwa na wakaingia walinzi wa Humudi huku wakiwa wameshika silaha zao mikononi. Nini kinaendelea? Pius aliuliza. Tunahitaji kukagua nyumba yako. Mlinzi mmoja alizungumza huku akiwa anatazama kila kona ya nyumba. Sawa? Huku usoni akionekanika mwenye wasiwasi kweli kweli. Jamaa walipoanza kukagua wakaanza sasa kukutana nyaraka za siri za jeshi la Marekani. Hapo saki za zaki kaanza kuwaka ndani ya ile nyumba. Pius naye hakutaka yale mambo yatoke nje ya nyumba, ikambidi sasa awachangamkie wale walinzi kwa kiminyo cha haja. Zilianza kutembezwa ngumi na mateke huku akihakikisha kwamba wale jamaa hawatumii silaha zao kwa kuwatandika viminyo vitakavyowafanya hata wasikumbuke kama mikononi mwao walikuwa wameshika silaha. Alihakikisha wote wamelala chini na kila mmoja akiugulia cha kwake na kuanza kuficha ficha vitu vyake huku vingine akiwa na vivuta tu, lakini ghafla alihisi kuna mtu alikuwa amemwekea bastola kichwani. Huna haja ya kufanya hivyo kwa sababu kila kitu kiko wazi kabisa na kila kitu nakifahamu. Alikuwa si mwingine bali alikuwa ni mzee mzima Humudi, alikuwa ameshatia timu ndani ya nyumba. Huna unalijua kuhusu mimi, ila mimi nina mengi sana ninayojua kuhusu wewe.
Pius alijibu kwa kujiamini sana huku akiwa anamalizia kufanya alichokuwa anakifanya. Nimesema hivi, acha kila kitu unachokifanya. Huku akizidi kuikandamiza silaha yake kichwani mwa Pius. Okay sawa, nimeacha. Huku akimnyoshia mikono hewani. Nahitaji kufahamu kila kitu kuhusu wewe. Ah, kama unajua kila kitu kuhusu mimi, kwa nini unataka kufahamu tena kitu kingine? Sikuwa na maana hiyo, unaifahamu wewe. Ah, kumbe ulikuwa na maana gani labda? Walikuwa wakizungumza huku akiwa amekaa mezani na kila mmoja alikuwa anamtizama mwenzake usoni wakiwa wanasomana. Wewe ni mtu muhimu sana kwenye serikali yetu na nchi yetu, na laiti kama nikikufikisha kwa rais sidhani kama atakuacha salama wewe. Pius alicheka huku akiwa anainama kwenye meza. Unadhani kwamba inakufurahisha kiasi hicho? Ah, sina hakika ila nadhani kabisa kwamba inakufurahisha sana tena sana wewe. Maana unategemea kwamba atanihukumu mimi, tayari alishakuhukumu wewe na anangojea muda ufike tu ili atekeleze hukumu yako wewe. Una maana gani? Omodi alizungumza huku akiwa anamtazama usoni Pius. Sina maana nyingine zaidi ya kutazama tu hapa video ambayo ilikuwa ipo kwenye hapa flash. Huku akiweka flash mezani na kumsukumia Omodi. Omodi alimtazama usoni Pius kisha akavuta ile flash na kusimama kwenda kwenye TV huku akiwa yuko makini kumtazama Pius. Taratibu sana mwanaume akawasha TV na kuanza kuitazama ile video ambayo ilikuwa kwenye flash iliyokuwa amekabidhiwa na Pius. Mambo aliyokuwa anayaona yalikuwa ni mambo ya hatari, na haswa akapata kuona ile hotuba ya Rais Abdul iliyokuwa imetengenezwa na Pius mwenyewe. Kumbe siku ile Pius alipomwambia Rais Abdul aifute, kumbe zamani alikuwa ameshaihamishia kwenye flash yake na kuificha bila hata rais mwenyewe kujua. Kwani Omodi ni nani kwenye nchi? Hata kama akiwa ni yeye, niko radhi kabisa kumua ile nitetee kiti changu. Hakuna aliye juu ya sheria hata siku moja. Maneno hayo yalisikia kutoka kwenye video ambayo ilikuwa inaonekanika mbele ya macho ya Omodi. Omodi hakuamini hata kidogo. Ilimbidi arudie kutazama mara mbili mbili mpaka kujikuta anakaa chini huku akiwa anashusha pumzi na kueleza habari ambazo hata mwenyewe ulikuwa hujui. Siku sio nyingi rais ataanza kutekeleza mauaji ya watu wote wanaoonekanika wako juu na wanapendwa sana lea, kati yao hao watu wewe na wewe umo. Lakini rais hawezi kabisa kufanya kitu kama hiki. Uamini kwenye hilo? Wewe bado kijana mdogo, huwezi kabisa kuwa unajua kitu wewe. Mbona nyinyi watu wazima lakini mlishindwa kabisa kufungua mtambo wa mafuta kwa zaidi ya miaka takriban 40? Omodi akatulia na kutafakari maneno ya Pius na kuona kabisa yana mashiko kwa kiasi chake. Maana ni kweli walishindwa kabisa kufanya hivyo, ila huyo huyo kijana anayemwona kama ni mdogo alikuja kufungua na akaanza kuvuta mafuta yao wenyewe. Rais Abduli anataka kujineemesha tu peke yake, na huo ndio ukweli kabisa. Na ndio maana anataka kuwaua wote ili aanze kuingia mikataba na nchi washirika kwa ajili tu ya biashara ya mafuta. Hapana, Omodi alipinga. Kama uamini basi sikulazimishi kuwa kwenye mawazo yangu, ila ukweli mwingine umo humo kwenye hii flash ya pili. Akiwa anaweka flash nyingine mezani. Omodi sasa kijasho kikawa kinaanza kumtiririka tu na kuchukua ile flash na kwenda kuchomeka kwenye TV huku akitulia kusubiria aone kitakachojili. Alianza sasa kuchanganyikiwa alipokuwa anatazama video nyingi za mauaji ya watu waliokuwa wakisadikiwa kupotea, na aliyekuwa anatekeleza mauaji hayo alikuwa si mwingine bali ni Rais Abdul na watu wake. Video nyingine zilikuwa zikimuonesha mpaka Humudi mwenyewe akifanya mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Na hizo video ziko mbioni kwenda Umoja wa Mataifa. Sasa kazi kwako kunisaidia Abduli atoke madarakani ili nchi yenu iongozwe kwa haki kwa kutumia tu uchaguzi mkuu, ama na wewe uwemo kati ya watu ambao watakaohukumiwa na hayo mauaji. Omodi akawa hana la kuzungumza, ilibidi awe mpole licha ya kuwa mtu machachari kabisa na mwenye jazba kila muda. Uchaguzi ni wako, na hivi ninavyozungumza na wewe ndo nilikuwa naelekea tu kumaliza mchezo hapa. Akiwa anachukua flashi zake kusudi aondoke zake. Kwa hiyo mimi utanisaidiaje hapo? Naondoa baadhi ya sura zako tu ili usiweze kuonekanika na kujulikana pia. Inawezekana? Kwangu ni kazi ndogo sana. Ninachokitaka tu ni kwamba ni utayari wako tu. Basi mimi niko pamoja na wewe. Humudi kiulaini kabisa alijikuta na kubaliana na Pius huku akiwa anahema na jicho akiwa amelitoa kama vile mtu ambaye alikuwa anataka kukata roho. Haraka sana Pius alivuta laptop yake na kumtaka Humudi na watu wake watoke nje ili waondoke. Walipofika kwenye gari tu, Pius akawa anaendelea na kazi yake tu huku akiwa anatuma taarifa nchini Marekani, na taarifa zenyewe zilikuwa ni kwa ajili ya kuruhusu video zisambazwe, maana ushahidi kamili alikuwa ameshaupata.
Kwa kudhihirisha hilo akamrekodi Humudi ambaye ndiye alikuwa anaonekanika ni mtu wake wa karibu kwenye uongozi wake, na Humudi video yake ilikuwa ni kukubali ya kwamba kweli Abduli ni muuaji na alikuwa akiwalazimisha kuua kwa kushikilia tu familia zao ili kumaliza kabisa. Ilimbidi tu Humudi azungumze uongo, na yote hiyo sio tu kwa eti matakwa yake, hapana, bali ni kwa matakwa ya Pius. Well done. Pius alizungumza huku akiwa anatuma video ya Humudi. Muda wote huo walikuwa hapo kwenye gari kuelekea Ikulu kuonana na Rais Abduli ili wapate kuzungumza naye. Walipofika Ikulu, Pius alishuka na kwenda moja kwa moja ofisini kwa rais, na haikuwa shida sana kuingia kwa sababu alikuwa anafahamika vyema na walinzi wa pale. Moja kwa moja kijana Pius alikwenda hadi ofisini kwa Rais Abduli na kuingia huku akionekanika ni mwenye furaha sana, mpaka akamfanya Abduli mwenyewe abaki akiwa na mshangao. Asalamu alaykum. Pius alisalimia huku akiwa anakaa kwenye kiti. Walaikum salam Pius. Nadhani leo ni siku nzuri sana kwenye historia ya maisha yangu mimi. Una maana gani Pius? Maana naona kabisa ni mtu mwenye furaha sana leo. Ya, kwa sababu nakwenda kutimiza lengo ambalo wazazi wangu walishindwa kulitimiza miaka 20 iliyopita ndani ya nchi ya Somalia. Huku akiwa anamtazama Abdul usoni. Inaelekea una jambo kubwa sana ndani ya nchi ya Somalia. Sina uhakika, lakini inawezekana pia likawa ni jambo kubwa pia. Basi kama hutojali mimi kulifahamu, unaweza tu kunihabarisha ili nipate kujua ni kitu gani ambacho ulichonacho moyoni. Kama unakumbuka vizuri, utakuwa unakumbuka kauli yangu ya kwamba huna muda mrefu kwenye kiti chako cha urais. Huku mzee mzima akiwa anakaa vyema kabisa kwenye kiti chake. Ya, Pius alikazia huku akiwa anaingiza mkono mfukoni na kutoa baadhi ya flash na kuziweka mezani. Hakuna aliyekuwa anafahamu kinachoendelea ama alichokuwa nacho kijana Pius kwenye kichwa chake, maana kwa siku hiyo alikuwa amekwenda kimafumbo sana. Haikufahamika kwa nini Pius alikuwa kwenye ile hali, ila Abduli alikuwa akiumiza kichwa na haswa haswa alipokuwa amekuja kugusia suala la wazazi wake kwamba waliwahi kuishi nchini Somalia. Kilichokuwa kinamuumiza sana kichwa Abduli ni kwamba hakuwa anafahamu kama Pius wazazi wake walishawahi kuishi nchini humo, na sasa yeye alikuwa anafahamu Pius ni raia wa Kenya. Nadhani mwisho wa kukalia hicho kiti chako ndio umefika leo, yani muda huu sasa hivi. Pius aliongea kwa kujiamini sana huku akiwa anatoa picha ya familia yake ambayo inayomuonyesha yeye akiwa bado mdogo na wazazi wake. Unafahamu hao watu wawili waliosimama pembeni yangu mimi? Pius aliuliza. Taratibu Abduli alivuta ile picha ambayo ilikuwa mezani na kuanza kuitazama kwa umakini sana na kugundua kwamba wale ni Magi na mumewe Albert, watu ambao walipoteza maisha miaka 20 iliyopita na waliuawa ndani ya nchi ya Somalia wakiwa hapo kwenye mission ya kurudisha mali za Wamarekani. Rais Abduli kwanza alichoka na kijasho chembamba kikaanza kumtoka huku akiwa haamini kama kweli amerudia kosa alilofanya miaka 20 iliyopita ya kumwamini mtu ambaye ni adui yake mkubwa. Mimi ni Mmarekani na sio Mkenya kama ambavyo mlivyokuwa mnadhania. Na nimekuja kwa ajili ya kukamilisha mission ambayo ilishindikana na wazazi wangu. Na sio tu kukamilisha mission bali pia kulipiza kisasi kwa wale ambao waliohusika kwenye vifo vyao. Huku kijana akiwa anajiamini sana. Security, Rais Abduli aliita kwa Kiarabu na dakika moja nyingi bwana, walinzi wakawa wameingia na silaha zao. Taratibu Pius alisimama bila hata ya kuwa na wasiwasi wowote usoni, huku akimtazama Rais Abduli ambaye alikuwa anamshangaa yeye kwa nini hana wasiwasi kabisa. Take the bullet and kill me if you can and if you want. Hicho ni kipale msikilizaji. Kiswahili chake ni kwamba chukua risasi na nipige uniue kama unaweza na kama unataka. Pius aliongea huku akiwa anasema mbele ya Abduli. Unajiamini nini wewe? Fungua TV yako. Taratibu Abduli akaweka silaha yake mezani huku akiwa anageuka ukutani ilipokuwa TV yake na hakuamini kwa kile alichokuwa anakiona kwenye runinga. Kwanza tayari video zake alizokuwa anafanya mauaji ya raia na watu ambao walikuwa wana makosa zilikuwa zimevuja na kusambaa mitandaoni. Pili, baadhi ya wapinzani wake walikuwa wameshaingia barabarani wakimtaka aondoke madarakani, wamechoka kuongozwa na dikteta, na mbaya zaidi hadi baadhi ya watu wake wa karibu walikuwa wameshamgeuka akiwemo na Humudi pia. What? Rais Abduli alibaki akiwa anashtuka baada ya kuona video ya Humudi ikionyesha akitoa ushahidi ya kwamba Abduli alikuwa akiwalazimisha kuua watu kwa kuzishikilia familia zao kama dhamana. Haiwezekani. Haiwezekani. Akawahi silaha yake na kutaka kumtwanga risasi Pius. Umechelewa sana mheshimiwa, kwa sababu kila kinachofanyika hapo kiko live kabisa kwenye TV.
za Umoja wa Mataifa kabisa. Huku Pius akimuonesha baadhi ya kamera alizokuwa amezitega kwenye ile ofisi. Huwezi ukatoka salama kwenye ikulu yangu. Abduli aliongea kujiamini sana huku akiwa na hasira usoni. Hakikisha hata wewe una njia salama ya kuweza kutoka mahala hapa, maana huko nje bwana kuna watu wanakusubiria kwa hamu na usalama wako ni mimi tu. Pius alizungumza huku akiwa anafunua pazia. Ile Rais Abduli anachungulia dirishani, anatazama kwenye viunga vya ikulu, alikuta walinzi wake wote wa ikulu wamewekwa chini ya ulinzi na kina Humudi sambamba na wapinzani waliokuwa wameivamia ikulu. Hapo ni ndani ya ikulu tu, lakini huko nje hakutamaniki kabisa. Pius aliongea huku akiwa anabadilisha chaneli ya kwenye TV. Ile Abduli aseme ageuke kwenye TV, anakutana na raia wametapakaa mitaani wakiwa na mabango ya kumtaka rais aondoke madarakani. Abduli, toka madarakani tuachie nchi yetu. Ukatili dhidi ya raia tumesema inatosha. Tumechoshwa na upotevu wa ndugu zetu. Hayo ni mabango msikilizaji. Mauaji kwa raia sasa basi, ondoka tuachie nchi yetu. Abduli ni dikteta, muuaji na haini wa nchi. Hayo yalikuwa ni baadhi ya mabango yaliyokuwa yamebebwa na waandamanaji ambao walikuwa wameamua kuingia barabarani kupinga utawala wa Rais Abduli. Huna pa kutokea, na kama ukisema uniue basi hutatoka hata nje ya hii ofisi. Pius alizungumza huku akiwa anawageukia wale walinzi ambao walikuwa wameingia na silaha. Take the bullet. Pius alimueleza rais huku akiwa anamsogezea silaha na risasi. Rais Abduli akabaki anajiuliza huku akiwa haamini kwa kile ambacho kinachotokea mbele ya macho yake. Nadhani ndio mchezo pekee ambao utakao kutoa dhidi ya aibu sambamba na kesi nzito ya mauaji kwa rais wako. Take the bullet and kill yourself if you can. Na kutafsiria kipande msikilizaji ni kwamba chukua risasi na jipige ujiue mwenyewe kama unaweza, kwa sababu ndio njia pekee itakayokuwa imekuondosha na aibu na dhidi ya kesi nzito ya mauaji na kukabili kwa raia wako. Mzee wa watu bwana alitazama silaha, akatazama risasi na kujikuta akitazama na nje jinsi kulivyochafuka na kutazama dirishani walinzi wake walivyokuwa wametaitishwa. Akajikuta kila kitu kwake anakiona kama cha moto. Mikono ilianza kumtetemeka huku akizidi kutokwa na jasho mwilini mwake na kufikia hatua hata kutamani kulia, maana maji yalikuwa yameshamfika shingoni. Ama Waswahili wa kule Tabora kwa kina Amani Kigoe wanakuambia kwamba maji yamezidi unga. Take the bullet. Pius alizidi kumsisitiza Rais Abduli huku akiwa anatazama silaha ambayo ilikuwa iko mezani. Mwisho Abduli akakamata kweli silaha na ile anamalizia kuweka risasi, akajikuta analambwa na risasi ya kifua na mlinzi mmojawapo kati ya wale waliokuwa wameingia ndani ya ofisi na silaha zao. Mwanaume akaenda chini na ile anaanguka chini huko nje ikasikika shangwe, watu wakishangilia na risasi zikaanza kumiminika hewani. Watu walikuwa wakishangilia na kudai sasa ndo wamepata uhuru wao baada ya kuangushwa Abduli na utawala wake. Kila kona ya jiji la Mogadishu watu walikuwa wanasherehekea utazani kuna sikukuu kubwa, kumbe Rais Abduli ameangushwa kutoka madarakani. Walinzi wenyewe walimgeuka na kuanza kutembeza mwili wake barabarani kila kona ya mitaa ya jiji la Mogadishu, na kila maiti yake ilipokuwa inapitishwa watu walikuwa wanapiga mawe na kuitupia matakataka. Unaambiwa watu wengi walikuwa hawampendi hata kidogo, na walikuwa wanashindwa kumweleza kwa sababu walikuwa wanaogopa kuuawa. Maana ukionekana tu kwamba umemkosea basi jua kabisa utakamatwa na utauawa bila ndugu zako kujua. Nchi ilikuwa ina shamra shamra kila kona, na wakati watu wakiwa wanahangaika kusherehekea kuanguka kwa utawala wa Rais Abduli, huko kijana Pius alikuwa anamalizia mission iliyokuwa imeshindikana na wazazi wake. Pius yeye alikuwa anamalizia bila hata ya fujo wala hata kubuguziwa na watu, maana alikuwa anapita bila hata shida kwenda kwenye ile benki na uzuri zaidi alikuwa analindwa na kundi la Humudi. Humudi aliamua kufanya hivyo kwa sababu alihitaji na yeye awe huru asije akajumuishwa kwenye kesi ya Rais Abduli, na ndio maana alikubali hata Pius achukue zile mali za Wamarekani na aondoke nazo. Mchezo ulikuwa ni mwepesi sana kwa Pius, na ndio maana hakutaka hata kutumia nguvu nyingi kama walivyotaka kutumia wazazi wake. Alichukua mali zao zilizokuwa zimefungiwa kwenye ile benki kwa miaka mingi na kutimua nazo nchini Marekani, huku wa Somalia wakiwa hawana kinyongo na wakiwa wanaendelea tu kuijenga upya nchi yao. Lakini muda mwingine hushinda nguvu nyingi, na hapo ndipo utakapokuja kujua ya kwamba anaweza akashindwa mzazi, lakini mtoto akaja kuweza tena akatoboa kwa kiwango kikubwa sana.
mpaka wazazi wenyewe wakabaki kushangaa. Ndicho kilichokuja kutokea kwa kijana Pius, maana haikutarajiwa kama yeye ataweza kabisa kufaulu mtihani walioshinda wazazi wake. Hapo ndipo unapobaki kushangaa, mfupa ulioshindikana kwa fisi halafu paka akaja kuutafuna bila shaka yote ile. Wamarekani wakawa wameshinda vita na kuchukua mali zao zilizokuwa zimeachwa na kampuni yao nchini Somalia kwa njia rahisi sana, ambayo mwanzoni hawakutaka kabisa kufanya hivyo. Pius akarejea kweli Marekani na kukabidhi mali na kampuni yao, kisha akashauri kwamba yaandaliwe mazungumzo mengine mapya ili kufungua ubalozi wao nchini Somalia uliokuwa umefungwa kwa miaka mingi iliyopita. Suala hilo lilijadiliwa na ukafikia mwafaka kweli, mazungumzo yakafanyika na uongozi wa mpito uliokuwa umechukua utawala Somalia, kisha ubalozi wa Marekani nchini Somalia ukafunguliwa, na kwa bahati nzuri balozi akawa ni kijana Pius. Mambo yakawa sawa kwa upande wake na Marekani ikatoa udhamini wa kuboresha mitambo ya uchimbaji mafuta, na mwisho wa siku Somalia ije kunufaika na mafuta hayo kama zilivyo nchi nyingine za ukanda wa nchi za Kiarabu zinavyozalisha mafuta kwa wingi duniani. Serikali ya Marekani kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa wakaisaidia Somalia kuweza kusimamia uchaguzi mkuu wa haki, na mwisho Somalia ikaja kupata serikali ya kidemokrasia na kuzidi kuimarisha mahusiano ya mataifa mengine duniani. Take the bullet. Alisikika Pius akitamka hayo maneno huku akiwa anaitazama picha ya wazazi wake iliyokuwa mezani ofisini kwake, huku akitabasamu japo uso wake ulionekana ni wenye huzuni kweli kweli. MWISHO. Mwisho ndio neno ambalo naliona hapa kwenye maandishi yangu. Takachokiongea hapa hajaandika mwandishi, kashaandika mwisho. Sasa mimi nasemaje? Ndio imeisha au bado unataka kujua kitu gani? Dondosha kwenye comment kama kuna kitu kilisaulika, nimwambie mwandishi, yani niongee na Mrs. Director pale tukiwa tuko kule nyumbani kule. Sikwambii zaidi kwamba wapi tukiwa nyumbani. Nimuulize eti mama vipi? Hichi kitu mbona kama ulitupa afu au kutuambia kinaishaisha vipi? Watu wanataka kujua, alafu atamwambia Kigoe kwamba sasa wewe mtaalamu wewe, hebu chukua ili wazo hapa, hebu liwekeweke basi likae watu waelewe, maana naona kuna mtu mmoja ka comment kwamba hajaelewa. Yeah, dondosha comment hapo. Alafu nimemaliza nisema kwamba natoa zawadi kule. Kwa sababu nimerekodi kabla simulizi ya kutoa zawadi ilikuwa haijatoka kule YouTube, lakini sasa zawadi lazima itakuwa imetolewa tu kwa sababu niliahidi. Tawakaba waandishi walikuwa kwamba anatoa zawadi bwana. Kwa aliyekuwa amecomment mara ya kwanza kutabiri kwamba wazazi wa styling wetu ni nani, ashakula zawadi tayari. Umeona bwana? Yeah, basi cha kufanya tukutane kwenye simulizi ijayo. Nimekwambia nikitoka hapa leo naenda kulala, alafu kesho nikiamka sasa nikiwasha mic hapa tunaanza na daraja la Salenda kule. Kuna omba omba mmoja hivi kule daraja la Salenda kule, lili jipya ili linalopita baharini kwenda kutokea kule sijui wapi kule. Kule kule kuna omba omba pale kwenye ile daraja lile. Sasa huyo omba omba bwana ni moto wa kuotea mbali. Tunamfahamu Zonga, unamfahamu Noeli wa kwenye Roho za Mabinti Sita na Zonga yule kwenye simulizi ya Zonga. Watu bado wanaishi. Sasa tuna huyo omba omba huyu. Tukutane kwenye simulizi. Itakuwa na season ya kwanza na ya pili nadhani. Season mbili tu zitakuwepo. Lakini moto wake sio wa nchi. Tukutane huko. Mimi ni DON, mtunzi ni Mrs. Director ON, mwandishi ni Amani Kigoe wa simulizi. Bye bye. Na la ziada.